Rais Kikwete aliongoza viongozi kutoa heshima zao za mwisho, akiwemo makamu wa Rais Dr. Mohamed Gharib Bilal, makamu wa kwanza wa Rais Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad, Rais mstaafu Benjamin Mkapa, mawaziri, viongozi wa vyama vya siasa, ndugu jamaa na marafiki wa marehemu Lihundi aliyekuwa gwiji wa taaluma ya sheria nchini. Awali, waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, uratibu na bunge, Mheshimiwa William Lukuvi, licha ya kutoa salamu za pole kwa familia, amesema serikali imempoteza kiongozi shupavu aliyefanya kazi kwa misingi ya kufuata sheria za nchi na kuwa wataendelea kumuenzi kwa kuwa mchango wake katika taaluma ya sheria pia ulisaidia nchi mbalimbali barani Afrika.
Wakati leo tunamkumbuka, lakini kama serikali tunamkumbuka zaidi kwa misingi aliyoweka katika ofisi muhimu sana za utendaji wa serikali. Ofisi ya mwanasheria mkuu kwa maana ya mwandishi wa sheria ni ofisi muhimu sana ambayo ndio iliyokuwa inasimamia wakati ule baada ya ukoloni kuandika sheria tunazozihitaji sisi za Tanzania huru kwenda bungeni.
Alikuwa ni mtu wa kawaida, mtu mkubwa kwa cheo, lakini mwenye tabia ya mtu wa kawaida. Huo ndio ukubwa wa Lihundi. Mtu mkubwa kielimu, mtu mkubwa kicheo, lakini mwenye tabia za mtu wa kawaida. Sifa hii ina watu wachache. Naomba nithubutu kusema leo ya kwamba nina hakika wakati tunapolia na tunaombaga ndugu yetu George hajaacha magorofa wala mabangalo.
Akitoa wasifu wa marehemu msajili mstaafu wa vyama vya siasa nchini John Tendwa, amesema alimfahamu marehemu Lihundi kama mtu aliyependa demokrasia na haki, ambapo ametoa wito kwa viongozi alioacha kufanya kazi kwa misingi aliyoiacha kwa kuzingatia demokrasia, sheria na nidhamu.
Moja ni kwamba waliotufuata nyuma wafate misingi tunayoiacha sisi, lakini kubwa zaidi wasivunje msingi wa demokrasia ambao ameuacha marehemu George Lihundi. Wauendeleze, wabuni, lakini bila kuharibu msingi aliyouacha.
Kama alivyosema mhubiri wakati tunamuaga mwili wa marehemu, ni kwamba huwezi kuwa mwadilifu bila kuwa mcha Mungu. Kwa maana nyingine, George alikuwa mwadilifu sana, na imani yangu ni kwamba alikuwa mcha Mungu.
George Lihundi alikuwa hayumbi, japo ulikuwa ni wakati wa kutoka kwenye mfumo wa chama kimoja kwenda mfumo wa vyama vingi. Yeye alikuwa anafuata kanuni, sheria na taratibu zinasemaje. Hakuogopa watawala wanamwagiza nini au wanamwambia nini, na pale wanavyomwambia anakataa. Na ndio maana aliweza. Unajua, wakati wa mabadiliko yote lazima mtu awe na maarifa mapana na awe na uthubutu na atumie uzoefu wake katika kutekeleza.
Msemaji wa familia Balozi Christopher Lihundi ametoa shukurani kwa serikali na watu wote walioungana nao kipindi chote cha maombolezo na kusema marehemu Lihundi alizaliwa mwaka 1938, ameacha mjane na watoto watatu na mwili wake kuzikwa makaburi ya Chang'ombe maduka mawili walipolazwa wanawe wanne.
Kwa upande wetu sisi wanafamilia, ndugu, marafiki na majirani, tunatoa shukrani za dhati kwa serikali yetu na wale wote waliopata fursa ya kutufariji nyumbani na hapa kwenye ukumbi huu wa Karimjee Hall.
Ni safari ya mwisho ya aliyekuwa msajili wa vyama vya siasa marehemu George Lihundi aliyeagwa leo katika viwanja hivi vya Karimjee jijini Dar es Salaam. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Kutoka Dar es Salaam, Jacqueline Silem wa ITV.